Mimi nakutamkia kabisa kwa ujasiri, taifa hilo alilolitaja Yesu ni Tanzania. Taifa hilo alilolitaja Yesu ni wapi? Nitakupa sababu. Nitakupa sababu. Fuvu la mtu wa kwanza lilionekana wapi? Wazungu wanajua hawajui? Waarabu wanajua hawajui? Wahindi wanajua hawajui? Wayahudi wanajua hawajui? Mtu wa kwanza ni nani? Kumbe aliishi wapi? Aliishi wapi? Sasa ni maneno yangu au wote tunaelewa hivyo? Haya. Nuhu alipotoka kwenye safina, wanyama aina zote walitoka ndani ya safina. Na mimi na wewe ni mashahidi, ni Tanzania peke yake ambayo ina mbuga za wanyama aina zote unazozielewa wewe. Hiyo ni miongoni mwa ushahidi pia ya kwamba hapa kuna ufalme. Kuna nini? Kuna ufalme. Sasa taifa ambalo lina ufalme, hilo lazima liombewe. Lazima lifanyeje jamani? Liombewe, ili huo ufalme uendelee kuwepo, ubakie hapa maisha yote. Yeyote aishie kwa haki, huyu anaishi kwenye ufalme wa Mungu. Yeyote aishie kwa furaha, anaishi kwenye ufalme wa Mungu. Yeyote anaishi kwa amani, anaishi kwenye ufalme wa nani? Wa Mungu. Hakuna mwenye moyo wa nyoka anayetamani mema yatokee. Sasa tuko kwenye mwaka wa uchaguzi. Mambo ni mengi, vitu ni vingi, kila mgombea ana la kwake na kila mpiga kura pia ana la kwake. Sasa yote hayo kwa pamoja yanahitaji tumuombe Muumba wetu ili paweze kufanyika uchaguzi ambao utasababisha tuwe na viongozi wazuri ambao tumewachagua sisi wenyewe. Wewe ambaye unaweza kila kitu, leo hii tunaleta taifa letu la Tanzania mahali hapa mbele zako. Wewe ambaye ulikuwepo kabla ya yeyote na kabla ya chochote, kuanzia leo tunakusihi kwa upendo wako we mwenyewe uliangalie taifa lako la Tanzania lenye mikoa mbalimbali na wilaya na kata, tarafa na vijiji na vitongoji. Kuanzia leo tunaliinua mahali hapa ili mema na mazuri yaendelee kuonekana ndani ya mkoa wetu. Tunainua sauti ya upendo kumuinua rais wetu wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo hii tunamuinua mbele zako, tunamtenga na mabaya ya aina yote, walio kinyume na yeye tunamtenga nao, wanaomwombea mabaya tunamtenga nao. Tunauinua siku ya leo, mema na mazuri yaonekane ndani ya mkoa wa Katavi.
Mheshimiwa Baba Kiongozi, sisi tumefurahi kama serikali kuona kanisa mnaona umuhimu wa kuombea nchi yetu kwenye tukio hili kubwa la kihistoria linalofanyika kila baada ya miaka 5. Tunahitaji viongozi wazuri, amani iendelee kutawala. Tunahitaji viongozi wazuri wanaoweza kutuunganisha Watanzania wote bila kutubagua makabila yetu, kutubagua madhehebu yetu, kutubagua dini zetu. Kwa uchaguzi ni muhimu sana, na mimi nawasisitiza tumsikilize sana baba kiongozi kwenda kushiriki uchaguzi tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2025. Mheshimiwa baba kiongozi, niwaombe kuendelea kuombea viongozi wetu. Tumwombee Mheshimiwa Rais. Ni kweli, ni dhahiri anahitaji faraja yetu. Naomba upokee hizo salamu za shukurani kutoka kwa mkuu wetu wa mkoa. Anakushukuru mno kwa hii kazi ambayo umeifanya na tunaamini utaendelea kuifanya hadi pale tutakapokamilisha uchaguzi. Tuombee nchi yetu, uchaguzi uishe salama.